Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumanne ya tarehe 26 mwezi Disemba mwaka 2023, katika oktava ya kuzaliwa Bwana. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano, Shemasi na Shahidi. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 22. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo atakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tukiwa katika shamra shamra na sherehe za kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu, leo Mama Kanisa ulimwenguni anamleta kwetu Mtakatifu Stefano, shemasi na shahidi, ambaye alimshuhudia mtoto Yesu enzi za maisha yake hapa duniani kwa maisha yake ya kila siku, na leo anapata taji, anazaliwa mbinguni. Wapendwa, Injili ya leo inaweka bayana madhulumu tutakayopata kwa kuhubiri, kumshuhudia na kumpeleka Kristo kwa watu. Yesu mwenyewe anadhihirisha hayo akisema, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 17. Pamoja na madhulumu hayo yote, tusiogope wala tusianze kutafuta maneno ya kujinasua katika hayo, kwani Roho wa Baba tuliyekwisha kumpokea atasema kupitia vinywa vyetu. Yesu anaweka hayo bayana kwa kusema, lakini hapo atakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Rejea Mathayo sura ya 10 aya ya 19 hadi ya 20. Hivyo hatuna sababu wala kuwa na hofu tunaposema na kusimama katika kweli. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya 31b hadi 32. Wapendwa, kuwa mfuasi wa Kristo ni kutangaza waziwazi vita baina ya mwanga, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, na giza, yaani mwovu Shetani. Katika vita hiyo, kusalitiwa na kusalitiana ni mazingira halisi ya kufa kifodini kila siku. Vita hii mbaya zaidi hufanyika baina yetu na watu wa karibu yetu, wale tunaowaamini Na kutarajia mema mengi kutoka kwao na wale tunaowafahamu, na wakati mwingine ni ndugu zetu wa damu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Rejea Mathayo sura ya 10 aya ya 21. Kumfuata Kristo kwa uaminifu ni sababu pia ya kuchukiwa na wale wapendao giza, yaani watendao matendo maovu, walio kinyume cha Kristo. Wapendwa, hata hivyo hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna vita isiyokuwa na mwisho. Ushindi wetu, wokovu wetu na usalama wetu katika vita hii, katika madhulumu haya, utatokana na kuvumilia mpaka mwisho. Hii ni ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo anaposema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo sura ya 10 aya ya 22. Wapendwa, Yesu anapotualika kuwa wavumilivu mpaka mwisho, anatutaka tujiulize swali. Je, mimi na wewe tunao uvumilivu wa kutosha kutuletea wokovu? Tusiogope. Yote yanawezekana tukijikabidhi mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo Mama Kanisa ametupatia mfano bora na wa kuigwa, mfano wa uvumilivu, nao si mwingine bali ni Mtakatifu Stefano, shemasi na shahidi. Mtakatifu huyu mara baada ya kuchaguliwa kwa kazi ya utumishi kama shemasi, alijitoa sadaka akiongozwa na upendo wa Mungu na jirani, akawahudumia wanawake wajane wa Kiyunani waliokuwa wanasahaulika, akalihubiri jina la Kristo kwa watu wa hadhi na namna mbalimbali na tabaka mbalimbali bila kuogopa itikadi zao, macho na maneno yao. Hatimaye akachukiwa na kushtakiwa kwa tuhuma za uongo, akapigwa mawe, naye alipokaribia kufa alisali akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akajikabidhi mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, mtakatifu huyu hakuishia tu kujikabidhi mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo. Akiongozwa na amri ya upendo, aliwaombea jirani zake ambao kwa hakika walikuwa ni watesi wake, akisema, Bwana Yesu, usiwahesabie dhambi hii. Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 60. Wapendwa, neno la Mungu litukumbushe na kutufundisha yafuatayo. Mosi, kuhubiri neno la Mungu, kulihubiri jina la Kristo kunahitaji moyo wa sadaka, moyo wa majitoleo na kujikana nafsi kwa ajili ya wengine. Japo tutakumbana na magumu mengi kama kukataliwa, kuchukiwa, kunenewa uongo na kuteswa. Uvumilivu katika hayo yote ndiyo silaha ya wokovu wetu. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Pili, neno la Mungu litukumbushe kwamba tunao wajibu wa kuwaombea msamaha watesi wetu kama Mtakatifu Stefano shemasi na shahidi alivyowaombea watesi wake akisema, Bwana Yesu, usiwahesabie dhambi hii. Tatu, tujikabidhi mikononi mwa Baba siku zote za maisha yetu kama Bwana Yesu alivyojikabidhi mikononi mwa Baba akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 46. Na kama Mtakatifu Stefano alivyojikabidhi akisema, Bwana Yesu, Pokea roho yangu. Mwisho tuseme pamoja na Mtakatifu Paulo Mtume: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 7. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Karolo Mkoma kutoka Jimbo Katoliki Sumbawanga, ninayesoma masomo ya taalimungu mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.